Kutisha na kusikitisha, wanasema wenyewe, ukistaajabu ya Musa bila shaka utayaona ya Firauni. Tusonge mbele na taarifa zetu. Na ni kuwa bado unyanyapaa na kutohusishwa ni changamoto katika jamii ya watu wenye ulemavu nchini, huku ikisemekana kwamba licha ya asilimia 5 kutengewa wale wanaoishi na ulemavu kisheria, haijakuwa ikizingatiwa. Mwanahabari wetu Wanji Sostin na kina cha mkusanyiko wa taarifa kutoka kaunti.
Wakizungumza kwenye mkutano wa mazungumzo ya uhusishwaji wa watu mbalimbali, yani diversity and inclusion nchini Kenya katika kaunti ya Bungoma, miaka 20 baada ya kutiwa saini, baadhi ya washikadau wanasema kuwa bado kuna tatizo la unyanyapaa miongoni mwa jamii. Adrian Sakwa ni mshirikishi wa shirika la Disability Empowerment Network.
Watu wengi hawataki kujitokeza ili waandikishwe, so inakuwa vigumu sana kupata services kwa sababu watu wengi bado wako na ile stigma, bado wako na ile unyanyapaa.
We have also realized that we lack a coordinated, structured way of doing things in the disability sector.
Wanasema kuwa bado asilimia 5 ya kuhusisha kulingana na katiba haijafikiwa nchini.
Katiba inasema 5%, lakini ukiangalia even rating of employment ya wale ambao wanaishi na ulemavu katika kaunti yetu ya Bungoma, we can say hata hawajafika 1%.
Marsabit. Wachuuzi wa zao la miraa mjini Marsabit wameandamana wakitaka usimamizi wa manispaa ya mji huo kuwapa sehemu ya kuendesha biashara. Wafanyabiashara hao wanasema kuwa licha ya kulipa ushuru, wameendelea kuhangaika kuhusu sehemu maalum ya kuuza zao hilo.
Mvua inatunyeshea, majua inatuwakia, hatuna shade.
Tuandamane, tueleze wakubwa kama hatuoni kawaida kwa mafaranda, hatuone kamba nafaa kujaliwa, hata sisi ni wake tunapatianga hawa kura.
Sisi watu ya miraa tulikuwa tumesaulika katika Marsabit County.
Wasipopata soko hawa kina mama hawana maisha.
Kangemi jijini Nairobi, wakazi wakiongozwa na wanaharakati wamekutana na waziri wa barabara Davis Chirchir mbele ya maandamano ya hapo kesho kulalamikia kutelekezwa kwa daraja la Kangemi na baadhi ya barabara kwa miaka 8.
The CS Roads is saying that the contractor is owed close to 4 billion Kenya shilling, and that's why the pay has stalled. But to us as taxpayers, what we want is services.
Tomorrow we just need peace. When people come there, we don't want any intruders. So peace starts with us.
Kangemi has really suffered through economic sabotage. It has really suffered through human rights violations.
Waziri Chirchir amesema kuwa serikali ipo mbioni kuhakikisha kuwa ujenzi huo unaendelea, akidokeza kuwa mwanakandarasi alitoweka kwa kucheleweshwa kwa malipo. Na katika kaunti ya Murang'a, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amezindua ujenzi wa zaidi ya miradi 100 itakayojengwa mwezi Disemba. Akizungumza baada ya uzinduzi huo, amesema kuwa asilimia 90 ya fedha za ujenzi ni za ustawishaji wa maeneo bunge, wakazi wa eneo hilo wakinufaika kwa ajira.
Kazi yote ya hiyo miradi inafanyika na watu wa Kiharu, kwa sababu ile kitu tulifanya ya kwanza ni kufanya training ya kule tulikuwa na skill gaps. Watu wa kuweka kabro tuko nao ambao tumetrain.
Na kwingineko katika kaunti ya Busia, huzuni imetanda katika kijiji cha Bondeni Township viungani mwa mji wa Busia baada ya mwanamume kudaiwa kuua mkewe kutumia silaha butu kufuatia mzozo wa kinyumbani.
Mwanamke kama amekukosea mwambie changanya, nenda kwako, si kuua mwanamke.
Asubuhi ndio tumeamuka tukapata kama huyo mwanamke tayari ameshalala.
Wanji Sostin, TV47.